Kukua kiroho sio kujaza dini kichwani. Kukua kiroho sio kujaza dini kichwani. Nimekutana na watu wengi wananiambia, Kevin, yule msichana amekuwa kiroho. Yule mvulana amekuwa kiroho. Lakini baada ya mimi kuwa nao karibu, nilichokuta wamekijaza ni dini, mapokeo, kumjua askofu wa kanda ya ziwa anaitwa nani, kujua kwamba kwenye dini yetu huwa tunafanya hivi. Kukua kiroho ni kuwa kama Kristo. Sijali una dhehebu gani, sijali unaomba sana, kama maisha yako hayamdhihirishi Kristo, wewe ni mwanadini tu. Kwa hivyo kukua kiroho sio kuijaza dini kichwani. Kukua kiroho sio kuomba sana. Kukua kiroho ni kunadhihirishwa na watu kumuona Kristo katika maisha yako. Yaani nikikaa na wewe dakika 5, nihisi nimekaa na Kristo. Huko ndiko kukua kiroho. Kukua kiroho sio kujaza dini kichwani na mapokeo.